Ile maombi mnaomba muendelee. Na niliwaambia be serious with intercessory. Na nikamwambia mfunge kula na kuomba. Iniona mukite wega. Mpaka mmetuleta international standard. Rucini kugeragia gwetha kanitha witũ ngawaga. Ngarigwo ona nigukiona gatatũ gũkinya handũ njigue atĩrĩ na leo tuna mgeni askofu. Tondu kuona gatatũ ikwene. Kwaja tukirwo twende hivi. No ngũroraga maitho manyu ngona no mũramisi kĩgoco gĩacoka gĩoka. Praise the name of the Lord. Kama ni mara yako ya kwanza kuabudu JCM, hebu simama. It is your first time to worship with us. Haujawahi kuwa hapa. Nataka kanisa muangalie vile ambavyo tuna wageni wengi. Inua mikono yako, let us celebrate our visitors. Nasema let us celebrate our visitors. Na kama umesimama karibu na mgeni, stand up and do the necessary. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna raha. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote. Ndani ya nyumba ya Bwana sitakosa kitu chema.
Ndani ya nyumba ya Bwana kuna raha.
Ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote. Ndani ya nyumba ya Bwana sitakosa kitu. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna raha. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote. Ndani ya nyumba ya Bwana sitakosa kitu chema.
Ndani ya nyumba ya Bwana
Kuna raha. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote. Ndani ya nyumba ya Bwana
sitakosa kitu chema.
Let us once again appreciate our visitors in the name of Jesus Christ. Amen. Leo naona tuna wageni wengi, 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 wengi sana. Lakini katikati ya wageni wote, for now, mnikubalie tu niite Sam Gigs atusalimie. Sam Gigs, kimbia hapa haraka. Amen. Kwa makanisa yetu yote, lazima kanisa letu likuwe na kindong'o tu. Kindong'o tu. Kanisa zetu zote lazima zikuwe na kindong'o tu. Huyu anaitwa Sam Gigs. Ukienda kanisa letu la JCM Church UK London, huyu ndiye ndong'o wa huko. Na wakati nilitembea London, uliona ule mzee alikuwa hapa Sunday, Gatonye, wanafanya kazi na huyu. Na wakati wote nilikuwa London, hawa ndio walikuwa wanajua nitakula nini na nitakaa namna gani. Mpaka kunipeleka, Mpaka wakasema Bishop akiwa London lazima alale Hilton. Ndakwenda kimukaogo. Alafu huyu aka make sure wakiwa na Chris na Councillor Elizabeth, waka make sure nimeenda kuona mpira ya Arsenal kwa uwanja ya Arsenal. Kwa sababu huyu ni Muarsenali. Ninapoongea hivyo, I'm speaking about team za maana. I think after Arsenal, team ya maana kidogo ni Chelsea maybe. Alafu kutoka hapo atuongeleleage timu zingine. Timu iko kuanzia number 15, it cannot be this. Hiyo hizo ni timu zitangĩnyita hĩa cia kĩgongona. Sam ni mtu mzuri sana. Nataka usalimu. Na ni rafiki ya Jeff. Ako wapi Jeff?
Jeff ako wapi?
Oh, ndio huyu. Ni rafiki ya Jeff sana. Salimia hawa watu. Amen.
Habari watu wa JCM. Habari? Okay, kwa majina yangu hivyo mmesikia naitwa Sam Giggs. Mambo ya pastor sijui naweza bishop sijui naweza mdescribe aje. Ile kitu naweza kumwambia is a praise to many. You hatuwezi hesabika. Wakati ule alikuja Radan, alikuja akatuombea. Mimi nilimwambia mimi sijawahi pakwa mafuta. Mimi nikamwambia ile mafuta nishaipakwa pengine ni ile tunapakwa ya Alimis. Lakini alituambia go and become. Kutoka hapo mimi nimeona njia zangu zikifunguka.
Kuna watu hawakuwa wananijua. Mimi nilitake hiyo opportunity, Bishop alikuja London, nikajaribu kujiuza mimi, nikauza jina yangu social media na nikajulikana. Na sasa vile mimi nilijulikana, kuna kampuni moja inaushanga mashamba inaitangwa Optiven. Walikuja wakani notice, wakanipatia brand ambassador wa UK. Lakini niliwaambia juu walinijua through JCM, mimi sitafanya kitu yoyote juu najua ile mambo wanafanyanga, wanaendanga mahali pengine wanatafuta shamba, eh? Lazima hata kabla wanipatie ile kitu wananipatia, lazima wa include JCM hapo ndani. Na nilikuja na jamaa is one of directors wa Optiven, atakuja akikubaliana kufanya na JCM, mimi nitaenda tukubaliane nao ile mambo wanataka. Asante. Na ako hapa. Naitwa James.
Oh. Ah, kuja. Unajua hapa anaweza salimiana hivyo uone nimepata kaproti.
Nilimwambia sita saini
Nikipata kaproti na unasikia Sam Giggs alimwambia sita sign kitu chochote mpaka ukubali ya kwamba mtafanya kazi na JCM.
na JCM. Yeah.
Sasa kuja utusalimie. Where is usingeniletea mkubwa wenu na ni rafiki yangu. Eh? Bas, ambia hawa watu hivyo ndio wanikubalie hawa ndio wananifungaga.
Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Asante sana Bishop ukanyanga madhabahu.
Karibu.
Asante sana pia Sam. Sam aliniambia leo hauwezi ukaenda kanisa yako, lazima ufike JCM. Na Bishop, nataka kuomba ile kiti pale, ile kiti itakuwa yangu.
Amen. Eni. Awo.
Kwa majina naitangwa James Proti, wenye wananijua kwa mtandao, na hudumu na kampuni ya Optiven, na tunapenda JCM sana.
Amen.
Na leo ni siku ya maana sana, tuko na event on 27th of June, na nilikuwa nimeambiwa na CEO nitafute Bishop mpaka nihakikishe nimempata. Sasa si nimejileta. Sasa utakujia title deed wapi?
Huko.
Haya, asanteni sana na mbarikiwe.
Bas. Sasa unasikia tarehe 27 June nitaendea title deed huko. Na hiyo shamba nikipewa nitapee shosho mmoja hapa. Amen. Simpigie Sam Giggs makofi mazuri na Mungu awabariki na msalimiane Optiven. Amen. God bless you. Wapigieni makofi tena. Amen. Sasa Sam Giggs alinitembeza huko. Huyu akaniweka kwa Mugithi. Mugithi inaenda 470 kilometers per hour. Na iko gorofa ya chini ya 4. Unaingia lift unaenda gorofa ya chini ya 4 tukiwa na Mofam. Tuliingia tukafikiria ni Mugithi kitu kama ya hapa. Kutoka hapa kwenda na mahali kama Nakuru mahali pa kwenda na 2.5 hours tulienda na 35 minutes. Tulisikia Mofam wetuite ni ekũrũgama ta thũngũ ũrĩa manyitaga cuma ndonire ikara thĩ atĩ hĩ. Mungu awabariki Sam Giggs. I have good memories about UK na najua ninarudi before mwezi wa 8, tutaonana maybe kama utakuwa umerudi. Praise the name of the Lord. Siku ya leo kabla tuendelee na ibada, ninataka kutangaza kifo. Praise the name of the Lord. Unajua niliona watu wakiuliza kwa nini Bishop haandiki Facebook yake ya kwamba mke wa our brother Njoroge Keyboard amefariki. Ningependa kueleza ya kwamba askofu ofisi yake si kama ya bloggers. Are we together? The office of a bishop is not a blogger. Na mimi huwezi kuniambia tondu cukura ya Nairobi ni yandika ni gukuitwo na niĩ nyandike. I cannot. I am a bishop. Na ni vizuri watu wajue kama kanisa lao lina mtaratara, hata letu linao. Na kanitha yanyu tio kanitha, itu ti kanitha. Na watu waheshimu makanisa yale mengine. Mke wa Njoroge alipumzika akipewa mtoto. Mtoto alikufia kwa tumbo.
Na the reason into why sikuandika Facebook ni kwa sababu askofu anafuata sheria. Siku iliyofuata kulikuwa na postmortem saa 7. Na huwezi kuenda kuannounce kitu ambacho kiko katika mikono ya serikali. Na niliannounce hicho kifo on Friday jioni baada ya kupokea results za postmortem. Kwa sababu mke wa Njoroge wakati mtoto alikuwa kwa tumbo na hakujua, alipasuka uterus. Yeye hakujua. Na alikuwa anasema tu anasikia uchungu, anasikia uchungu pande huu. Wakati hospitali walienda kumfanyia scan, wakapata mtoto amefariki kwa tumbo. Sitaki kuongeza sana kuhusu mambo ya hospitali, mimi ni bishop, si daktari. Lakini kabla watafute suluhisho la hiyo shida, presha ya mke wa Njoroge ikapanda, hata yeye tukamkosa. Na kwa hivyo tungependa kama kanisa kutoa rambirambi zetu kwa familia ya kina Maggie. Magdalene Jokimburu is our member number, kadi yake ni member number 057, kadi ya kanisa. Na yeye alijiandikisha kwa hili kanisa on 14th of September 2023. Na kwa hivyo our brother Njoroge wa keyboard, nimekaa na Njoroge miaka 7 tangu nilipomchukua, na nyinyi mnajua ile kazi Njoroge amekuwa akifanya hapa. And of course hata kwa Kigosho mnasikia tu mnammiss, si ni ukweli? Na kwa hivyo ningependa kuomba kanisa lote tushirikiane wakati huu ili tumsaidie Njoroge. Are we together? Tusaidiane, tumshikilie na tutembee na yeye katika hii safari. Ni nzito. Na mnakumbuka Sunday wale walifika ibada ya kwanza, Roho alituambia tuombee, tusimame kinyume na roho ya sudden deaths. Na kwa hivyo siku ya mazishi nimepeana, tutampumzisha on Friday pale Juja Farm. Alafu siku ya Wednesday tutakuwa na memorial service yake hapa, na pia candle lighting itakuwa hapa on Wednesday kuanzia saa 8. Si mtakuja kushikilia Njoroge? Wakati huu ndio anawahitaji sana, kwa hivyo muje tumshikilie. Mikutano ilianza jana, and I want to thank akina Ndongo, akina Boni, akina Jeff, wale waliweza kwenda pale kwa mzee Charles. Mipango inaanza leo pale kwa Mama Ken hapa Tosha petrol station iko hapo, kwa hiyo hoteli yetu The Garage Hotel. Hapo ndio tutakuwa kuanzia leo, tuweze kutengeneza budget ya mazishi. Na pia kama utakuwa na kitu na hautapatikana during weekdays, kuja nayo on Wednesday. Tutakuwa na memorial service hapa na pia candle lighting. Kwa hivyo ninawaomba tena tusaidiane, tushikilie Njoroge wakati huu anatuhitaji, naye tumuombee Mungu ampanguze machozi, nao moyo wa Maggie upumzike heri. Semeni amen. Kwa hivyo hiyo nimetangaza kwa sababu lazima ningeitangaza. Nataka pia kuomba wamama, mtabaki baada ya ibada msemezane, sababu huyu ni mama wa, she was a member of Compassionate Women Council. Kwa hivyo Mama Ken, wamama mtabaki, you plan and organize mambo vile yatakaa, kwa sababu Maggie ni mshirika wetu na mnajua kujitolea kwake katika hii kazi ya Mungu. Amen. Let us appreciate Jesus. Amen. Si kuri thina kana gikeno ritwa riake no rigocagwo. Amen. Nataka sasa nishukuru watu wote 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 wale walienda Keno. Kama ulikuwa Keno, mkono juu.
Nilikuwa naona mpaka tata ya Pastor Frank akidansia uguo no uhambe handu. Alikuwa anadansia ndajiga kairitu karia ni kariku we. Alikuwa anadansia kwa mawe juu. Kwa balcony. Mungu awabariki kwa sababu ya kusimama na our brother Boni na sister yake wa Mjei. Na sasa leo sitatangaza kwenye tunaenda next kwa sababu Friday tutakuwa na mazishi, kwa hivyo tumeondoa hiyo kwenda kufungua duka ya Boni the next branch. Niliwaambia tunafuatanisha hivyo. Already duka kama mbili ziko tayari, ni kwenda tu kufungua. Na wewe Boni, vile tulisema uchukue washirika wa hapa. Kwa hivyo nita announce hiyo duka ingine ya Boni tunaenda wapi Sunday, kwa sababu hata yeye amekubali. Friday tumpatie mke wa Njoroge hiyo heshima. Are we together? Amen. Si tu appreciate Boni kwa kazi nzuri anayofanya. Cha pili, Judges, simama. Simama Philip, daktari. Hawa watu wawili kujeni hapa. Hapa mbele, kujeni hapa. Nikiorama kakadira guthinja. Amen. Si tu appreciate Boni kwa kazi nzuri anayofanya. Cha pili, Judges, simama. Simama Philip, daktari. Hawa watu wawili kujeni hapa. Hapa mbele, kujeni hapa. Nikiorama kakadira guthinja. Nego wina thuti ya goro. No reke ngwĩre ũngĩrĩ mũraihu hani ũngĩthakaragĩrwo nĩ thuti. Thuti na andũ akuhĩ bado na nĩ mũiganaine. Mũngĩnengerwo maburi ma white mũngĩhana ikunũ. Hawa watu wawili last week walikuwa na birthday. Simuweke mikono pamoja tuwaimbie happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. May you have many more. May you have many more. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Wapigieni makofi mazuri. Thank you so much. May you have many, many more. Daktari Philip kama amesimama hapo, kuja tu hapa juu. Allow me to say thank you kwa sababu ya kazi nzuri ambayo unatufanyia. Wako wapi Baba Ben? Baba ya Ben na Joy. Kuja Baba Ben. Huyu mzee mnaona sio mchezo huyu. Alisanduka mapacha. Na nikampromise hapa. Nikasema mimi mwenyewe nitaendea bibi yake kwa hospitali. Kwa sababu alizaa mapacha, mmoja akamuita Ben na mwingine akamuita Joy. Na nikaona Wakikuyu wengine wanasema ati kwani huyu ana watu wao wa kutaja. Nikashindwa juu yeye anaitwa Mary. Mary ni nani? Juu mtoto wa huyu anaitwa Benson na huyo mwingine Joy. Joy ni furaha, Benson ni winner. Where is the problem? Mtu akiita mtoto wake jina ya kizungu kuna kwa na shida? Si mtu azae wake na asinitaje. Tondu wewe wĩtagwo Samido, wĩtagwo niĩ, ũrĩ wona nguĩte. Si mtu ataja wake na huko na mimi usinitaje kama unipendi. Kama unipendi, and that is okay with me. Sasa akataja Joy na Ben. Na nikaenda mpaka Jumuiya Hospital. Na wacha niwaambie wa mama, and this, take this note seriously. Ukipata mimba, Anzana na hiyo safari mapema. Number 2, enda hospitali iliyo na uzoefu wa hiyo kazi. Ninawaomba tu kina mama, ndamuthaitha wagĩa ihu thiĩ thibitarĩ ĩna wĩigĩrĩrĩki wa gwĩka maũndũ maya. Mke wa huyu alijifungua vizuri, watoto wawili warembo sana, na imagine kupitia daktari wetu, Daktari Philip kule Jumuiya Hospital. Na mnajua Jumuiya Hospital ni hospitali ya umoja wa makanisa. Kwa hivyo ukienda pale hata useme umetoka JCM, this is part of NCCK. Na NCCK ndio wenye hospitali ya Jumuiya, and it is the best hospital for now. Iko na facilities za theater, wako na theater tatu. Na nitawaletea case moja mzuri sana hapa ambayo wametutatulia. Mke wa huyu akajifungua na hakulipa hata peni. Siana sigana. Halafu mimi nikaenda na msafara wa Brothers of Compassion na wakabebwa na gari yangu ile. Halafu gari za Brothers of Compassion zikafuata, tukawapeleka mpaka nyumbani kwao pale Kamae. Kule kwa na kodo tosio. Eh? Na huyu mzee akafurahi sana na tukawacha kama tumempanga. Kwa hivyo Philip, pokea shukrani zetu. Na Philip ali make sure mpaka amejua vile huyo mama atafika hospitali. Sio ni compassion ile ninafunza. Na kwa hivyo tumekushukuru sana. Number 2, kama tu Philip amesimama hapo, niwaombe kuja hapa Baba Ben. Huyu mtu ni dereva mzuri sana. And he is a very good man, John. Huyu mtu ni mtu mzuri. He is a very good man. Na ni dereva wa miaka mingi. Lakini kuanzia January hajakuwa kazi. Mimi nataka niwaombe hata wale wako online, if you can offer a driving job to this man. Sasa ako na watoto watatu. Na tulienda mahali anaishi. Sitaki kuangazia hayo sana, lakini kama askofu kuna vile niliona na tuna agree na Brothers of Compassion vile tunaweza kumsaidia. Kwa hivyo kama uko hapa unaweza kumsaidia na kazi ya dereva, uambie Ndung'u. Na mimi naweza nikamtolea ushuhuda, is a very humble man, very very humble. Na kwa hivyo kama uko mahali na una nafasi ya udereva, patia huyu mzee aweze kulea watoto wake. Hata ndio ajue kuhusu hili kanisa. Alilijua tu akitafuta kibarua. Alikuwa anazunguka huku akitafuta kibarua, na wakaja na mke wake wakajiunga na sisi na wamekuwa washirika wetu, Mr. Ken Bahati na Matiba, sorry. Na nawaomba kama kuna mtu ako na nafasi ya kazi, dereva tu, mnisaidie huyu mzee aweze kulea watoto wake watatu. Na kwa hivyo sahi Ndung'u iko wapi? Nataka nilikuletea, kuna mama aliniletea uji, unga ya uji, nataka upelekee mama ndio anilee vizuri, ninyonye nitosheke. Na wewe ukunywe tu hapo. Mshaire wa mama ni kama tu mzee pia anakuanga mshaire, utanona sana hizo masiku, sababu akikula jahe unakulia hapo. Si tulikuachia jahe na unga na nini na nini, akikuli Hii ni unga ya uji kilo 10. Nilitumaniwa na mama anaitwa, nipatie hiyo kitabu ni mshukuru. Huyo mama ndiye alinipatia nia hii uji. Na mimi nikasema kwa sababu najua niko na mshirika mshairi hapa na amenizaa, anaitwa Lilian Waithera from Ujisawa kule Mwea. Anaitwa Lilian Waithera from Ujisawa kule Mwea. Sasa hiyo uji utapelekea mama akunywe. Alafu tumsaidie aje vingine Ndung'u, sababu huyu mzee lazima alee watoto wake. Hata kabla upate kazi usijali, utalea watoto wako. Shida inaishanga. Ni saa hii tu unasumbuka.
Shida itaisha kitambo, bado vita itaisha kitambo, na dhoruba itapoa, nami nitalaza kichwa changu bavuni mwake anayenipenda. Itaisha, usijali. Si unaona nilikuja nikakaa mpaka kwako chini, itaisha. Tumpe nini dongo? Tumpe nini ingine inaweza? Ah, good. Kahara kwa wapi? Kim, tafuta vijana kadhaa hapo. Mimi najua the road so vile inakaa. Endeni huko mniletee carton 10 za maziwa. Si ni mimi naombaga maziwa, si ni mimi najua kama iko ama hakuna. Tumuongezee carton 10 za maziwa, asinunue maziwa na asinunue unga. Si watoto wamekua kua, wamemea mea. Si vizuri. Haya, fanyeni haraka mtuletee hiyo maziwa iletwe hapa, atachukua, ataenda nayo nyumbani. Naye John, our chairman wa online, amekulipia Uber ya kubeba hizo Ndũng'ũkĩngenagia ĩ. Mzee Nene nĩ waheire andũ a bata mũno kanitha ũyũ. Alafu Francis Wakuku amesema mpangane uende jogoo mama achinjiwe. Na amekupea dhao. Some gigs. Si unaona tulienda ndio sisi hao tukienda kwake Kamae. Some gigs amesema uende ununulie bibi yako mkia. Unaweza mnunulia ama uende kwa Wamasai ukate usiku. Huyu ni Wang'ang'a kutoka kule Australia na yeye amekupea elfu ingine mbili. Yes. Jeff, simama na Boni. Kwa sababu tuliingia nyumba ya huyu mzee. Hata wewe mbali ya simama juu tulikuwa na wewe. Mbali ya tulikuwa na yeye mpaka kwa huyu mzee na hawa wazee. Wamesema kesho uende utafute one bedroom, watakulipia mwaka mzima. Nĩngwĩnyitĩrĩra ya cia kĩgongona. Haha ino mũtikũnyitaga ũrĩa rwĩmbo rũrũ rũrauga. Niĩ nĩ kũrĩra ngũrĩraga rwĩmbo rũkĩinwo atĩ kĩgongona gĩkĩ rĩ, njĩkĩra ũndũ ũmũthĩ, menya ũrĩa gwathire, hũndũke ndĩ mũkenu. Bibi ya Cactus amemuongezea dhahabu. Sasa unataka tuanze, sasa unataka tuanze kulia hapa. Mukundi wa marigo na mukundi ni urathera kungira, utatoka hii kanisa wewe. Unaona mukundi urathera thikũ ici, mukundi nake. Bishofu wa Ndarugo, mawe, mawe ni ya Mungu. Bibi ya Jamwas, mke wa Jamwas, na yeye amemuongezea. Kama ke kanitha ũyũ nĩ ũrĩ indo na ũmenye nĩ tũhothete. Waithira wa Sawa Properties endagia manyumba. Unaona mpaka nilimpea bibi yake maua, ona. Na nikambeba na Range Rover mpaka Kamae. Na ndio unasikia hao wanaume wamesema uende utafute 2 bedroom, one bedroom, watakulipia mwaka. Na mimi ukiipata nitakununulia sofa set ya hiyo nyumba. Sawa sawa? Yes. Takununulia sofa set. Na wewe Mbaria, Cactus Properties, simama. Uwanunulie kitanda ya 6 by 6. Wapi Pato? Na wewe Pato, uwape mattress mzuri. Lakini tukikutengenezea kitanda si utazaa tena. Thank you Mrs. Frank. Haya, bibi ya Wainaina, angalia we huyu. Angalia huyu. Bibi ya Wainaina wa Msafi. Ako wapi Wainaina? Na yeye amekupea curtain zote za hiyo nyumba.
Nene dereva wetu amekuongezea dhao. Makanika witu wamweke. Na wewe umemuongezea ngapi? 5,000, 500. God bless you. Tata wa Frank na yeye amemuongezea dhao. Wa Kifadhi beautiful at 50. Na yeye huyu amesema atakupea duvet ile mzuri. Na hizo vitu ziwe zimeletwa kanisani by next week. Samitosu mkulino muuzaji magari tajiri amekuongezea 2,000. Mbeca cingĩhire. Niĩ njugaga kaba tũcererwo nĩ gĩthomo mũndũ ũmwe eke atĩa? Aithĩke gũtindaga ngĩhunjia na nĩ mũĩ matu-inĩ nĩ kuona mũngĩgĩthiaga mwenda. Andũ nĩ matinda makiuga nĩ thank you mũ bishop, asante. Na gũkũ nĩ ndĩ mabishofu maingĩ mũno. Onake nĩ mũbishofu mũini. Mungu awabariki. Naona ũmũthĩ ũyũ aheo gĩtĩ kĩa haha mbere neema ya kũruta yaoka. Mungu akubariki. Sasa shika hapa. Hizo ni zako. Kwani hauamini? Si nilikwambia utalipa nyumba, hiyo deni ulikuwa nayo. Alikuwa na deni ya nyumba ya miezi 5. Na analipanga nyumba 3,000. Nikumaga andũ a Ngai, ndũkanatuĩre mũndũ, nĩ gwĩkaga atĩa? Na niĩ tondũ nĩkĩo muona ngĩrutanĩria gwĩka wega, ndanagerera thĩna na ngagerera ruo. Sasa gaka kairĩtu karugaga keki. Sasa nĩ warĩa kĩndũ. Mungu akubariki bro. God bless you. Igua hora. Ũyũ rĩ arugaga keki na nĩ mũrata wakwa kuma tene. Amesema huyu ndio bibi yako awe na maziwa mingi juu ni mapacha. Kuna sababu anakuwa na duka ya kuuza supplements. Ata kuna kitu atakuletea kilo moja. Akiweka kwa uji, kwa chai, hata wewe unaweza ipokea kama umekaa pale. Ni kuanililia tu. Kuja uweke namba yako hapa. Yes. Sasa tunapoongea hivyo, kai kai sister yaku kai mukona andu atongu. Mama Sako, chairlady wa Public Service Board Murang'a County, atumira sister yake 10,000 ineo uyu. Inei Ngai gwika wega. Ui, Ngai akũrathime. Yakwa nengera ndũng'ũ harĩa. Kai Botop nake nĩ amwĩkĩrĩra kĩ 100. 1000. Botop nake nĩ amwĩkĩrĩra 1000. Ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyendaga mũno nowe tu ndĩ. Amen. Sasa I have good news. Wamũrehera kĩ? Wow, we usikia huyu anadiringi na agency ya wasichana wa nyumba. Amesema mwezi moja atakuletea msichana asaidiage bibi yako, hata kama atashinda mchana anaenda jioni, kwa sababu mapacha na wewe lazima uende ukatafute. Kaya murathi mama mwi wendo mwingi kanitha uyu mundu mtu hata anaweza chizi juu yenu. Leo niko na good news. Mungu amekupea kazi ya kufanya. Kuanzia tarehe 1 mwezi ujao, huyu atakuwa anafanya kazi zunguka Afrika. Simama mke wa Kimani, simama. Yes. Sasa wewe si mtu wa tugari tu hapa hapa. Sasa gari za ule zinaendaga Mombasa, huko Masai Mara, zinapeleka watu airport, zinarudi. Sasa utakuwa unafanya kazi kwa kampuni ya tour. Si ukipia pale umsalimie, si ukipia usalimie mdosi wako.
Inera muthamaki
Kimbia usalimie mdosi Inaga inira muthamaki uria unyenda muno nowe tutirigoca. Sasa mnasemaga watu ni wa kabila, huyu ni Mluya, mimi ni Mkikuyu. Ukabila iko wapi? Mlikuwa mnasema hii kanisa ni ya Wakikuyu, huyu basi ni Mkikuyu Mluya. Kuna bwana Mkikuyu Mluya. Unataka aje? Sasa huyu na yeye alikuwa hospitali akiona twins kule jumuiya. Amesema hiyo nyumba mpya mtaingia next week, atakuletea vikombe na sahani. Si ndio? Haya, na wewe sasa, na yeye huyu unamjua huyu? Tunamuitaka uji man. Uji. No, huyu kwanza usimpee uji pawa. Lakini amesema atakuletea uji ya mama paka kwako. Yeye anauzanga, anafanyanga kazi commercial ya uji. Akuletee na mtungi, mama ni kufunua tu, anakunywa. Ile itapea mtoto maziwa. Ehe. Na yeye amekuletea hii huyu. Si Mungu akubariki. Ukamaituma, Ngai akurathime. Oh ye. Mungu akufanye vyema. Mungu akubariki. Thank you so much. Kwa hivyo hii maziwa mtamwekea pale. Hizi niko na maziwa huko The Lordstone nilipewa na Kinangop Dairies. Na ndio watu walikuwa wanakula nayo chapati huko kwa Boni. Naye huyu mwalimu wetu wa pikipiki, pikipiki zetu zile za stima amekuongezea 2,000. Sasa si unakaa mzee sasa. Sasa hata kabla uingie tarehe 1 kazi, si sasa utasukuma. Na ukienda kutafuta nyumba usirudi huko kamae. There is power in moving. Sawa sawa. There is power in moving. Tafuta nyumba kazuri, kabei nzuri, uambie Jeff. Utachukua pale, uchukue namba ya Jeff. Wamekulipia mwaka wakiwa na Boni. Imagine mwaka mzima tu. Wewe ni kuingia na kutoka bila kulipa rent. Kuingia kwa nyumba na unatoka. Yaani utaishi kama kuku, kuku. Haulipi. Kwa hivyo asasi wetu, njooni mchukue hizi, mumwekee pale, utachukua baada ya ibada. Yeah. Kuna mama anaitwa Ann kutoka UK na ametumia Njoroge 5,000. Utapitia hapo mbadilishane. Asanteni. Pigieni Baba Ben makofi mazuri. Unaona kunizaa sio kutupa. Hata ukiweza nizae tena utaona vile mambo ya nani. Asante. May God bless you. Kwa hivyo Daktari Philip, ninataka kushukuru sana kwa sababu ya huyo mzee. And you see in this church something must happen, something good. Ambia mwenzako hata siku yako itafika tu. Nataka nione ule mama ambaye mtoto wake alifanya operation pale Jumuiya. Sijui kama wamekuja kanisa leo. Kujeni nyinyi wawili. Wacha nitoe huu ushuhuda alafu nitawahubiria. Msijali, ni saa 7. Na kanisa lenu liko wapi? Na mkitoka bypass mnaenda wapi? Sio huyu, ule. Kujeni tu, acheni mtoto hapo ndio mharakishe. Kujeni tu, acheni mtoto hapo. Wacha niwaonyeshe vile Mungu hufanya. Mkalie tu na mtoto. Huyo mtoto mnaona huyo mwenye ameachwa hapo. Nimesema tu awachwe hapo, wacha akae hapo. Ndio huyu mzee na mke wake waje hapo. Siku ya ilikuwa lini? Siku ya Monday. Siku ya Monday huyu mzee na huyu mke wake. Mnakumbuka wakati tulikuwa na medical camp? After struggling for 5 years, huyu mzee na huyu mama, how are you? How are you my sister? Uko salama? Hawa baada ya kusumbuka miaka mingapi? 5. Nataka kuongea hii ili nimalizie, niwahubirie. Huyu mzee na huyu mama wanaishi Thika, eh? Na yule mtoto wao mnamuona pale, he is 15 years na hajawahi tembea. Wameenda hospitali miaka 5 mpaka huyu akafilisika.
Na alikuwa mtu alikuwa na uwezo mkubwa sana. Wakaenda hospitali, sitazitaja kwa sababu ya usalama wangu kibinafsi. Wakaenda hospitali miaka 5. Kila hospitali wanaenda inameza pesa zao zote. Nginya magithina andu aya na mari andu mari na ũhoti. Yule mtoto mnaona pale. Imagine wakati walikuja medical camp hapa, madaktari wale tulikuwa nao kutoka Jumuiya Hospital ndio wali notice ile shida ilikuwa na ule mtoto ambayo miaka 5 haikuwa noticed. Imagine thina wa miaka 5, kwa sababu ule mtoto alikuwa na tumor ndani ya kichwa, alafu inalalia mishipa, ile mishipa ambayo hucommunicate na mwili. Na saa hii tunaongea na nyinyi, shida ya miaka 5 ilimalizwa na 6 hours. Only 6 hours. Ule mtoto mkimwangalia amepasuliwa kichwa, akatolewa tumor, na sasa hiyo mishipa ilikuwa imelaliwa na ule uvimbe imeanza kucommunicate na mwili, na miguu ya ule kijana imeanza kunyooka. Kwa hivyo tuna imani ule mtoto ataamkia wheelchair. Praise the name of the Lord. Si huo ni ushuhuda mzuri kuwatolea? Philip, again, we want to thank you. Kwa sababu hawa waliniambia mpaka vile ulifanya bidii mpaka wakafika hospitali. You know, sometimes wakati mwingine sio kuajiriwa umeajiriwa, you serve. Kwa sababu that is your passion in compassion. Sasa yule mtoto ako pale, mnaona mpaka reaction zake imetulia kwa sababu sasa hiyo growth ilitolewa, ni kichwa tu amebaki kupona na kunywa kunywe dawa, miguu imeanza kunyooka. Na nilienda hospitali na nikamuombea. Muriakenu? Eh? Ona murakioneka riu ni mutheukite meni. Nginya ũragicanũra njuĩrĩ na nĩũrariganagĩrwo. Eh? Sasa hii ni ushuhuda ingine nimekuita nikushukuru. Na ta makando aya mbeca iria metagio na gũkũ nja mahũthĩrĩte JCM health card, ona ndigwĩciria nĩ mũraremereirwo, matinona ta marĩha kandi ĩno ndĩramũhe gũkũ. Sasa mtoto wao ako pale ni kuenda check up, na tuko na imani ya kwamba atapona. Nĩnguonete nĩ wega Philip arũgamĩte hau ndĩmwĩte nĩgetha tũmũcokerie ngatho. Si Mungu awabariki na mpitie pale kwa mafuta muguze na mpake mtoto. Philip huwa utathiĩte. Niseme Elias. Ukitajwa na askofu unasimama. Na wewe ni mimi nakuogopea tu kitu moja. Hakuna kitu kingine nakuogopeaga, ni kitu tu moja. Yes. Huyu mzee anaitwa Elias. He is so passionate about your health, you, wewe. Na ndiye alitushikanisha na huyu Philip. Naye Philip akahappen, alikuwa mshirika wetu wa online, sasa akatujoin, akawa mshirika wetu wa physical. Ninawaomba tutumie huyu mzee vizuri. Anytime you visit Jumuiya Hospital pale Huruma, waambie wewe umetoka JCM. Are we together? I signed, niliingia mkataba na wao na tukasign memorandum of understanding. Wale waliona nikisign na CEO wao. Kwa hivyo ukienda Jumuiya Hospital, JCM is considered as a special case. Kwa hivyo nimemsimamisha hapo sababu nilisign, sijui mahali uliweka, but it is okay. Utanipatia, nitaonyesha hawa washirika wetu ya kwamba tulisign a memorandum of understanding and that hospital is the best. Hata wale wa mama mko na mimba, anzeni kwenda huko clinic. Sitaki kusikia incident ingine kama ambayo imefanyika hapa. Are we together? Muanze kuangaliwa mapema na Philip atawatunza. May God bless you, Philip. Ngai agwĩke wega. And because you have just celebrated your birthday, may you have many, many, many more. May God bless you. Asante Philip. Asante. Now, Ndio nimalizie mambo ya hospitali. Shika hii kadi Pastor Frank, ukae nayo hapa. Ndio nimalizie hii. Nataka yule mama ambaye mtoto wake anaenda hospitali kesho aje hapa. Ako wapi huyo mama ambaye mtoto wake anaenda kupasuliwa moyo? Ako wapi? Anaitwa? Kuja hapa. Rekei ndimwire. Mamuhoyagire. Utuku na muthenya niĩ ndirakoma nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ. Tondũ niĩ ndingĩenda kuona mũcirika wakwa akĩendia nyũmba kana agĩtahwo nĩ ũndũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ona ũngĩaga kũnjĩkĩra ũndũ ũngĩ, niĩ hoyagĩra tu. Huyu mama kuja tu, ni mshirika wetu hapa. Na haka katoto mnaona vile, how are you? Kwani unaogopa? Si usonge hapa. We, Kimata. Sasa haka kasichana, si ni haka? Mnaona vile katoto haka kanakaa? Ni kwa sababu kako na shida ya moyo. Mkiona watu nawaambiaga hii kanisa, unaangalia mwenzako unamuuliza uko sawa? Tondu muikaranagia na mundu ringi no muone mutumia uyu akirira hau, murigagwo mutumia uyu ariragia ndu, no ndũĩ ruo rũrĩa rũkoragwo rũkirĩte ngoro-inĩ yake. Haka kasichana kako na shida ya moyo. Na mlikuwa mnatafuta pesa ngapi?
60,000.
Hapana, ile alifaa kulipa ndio apasuliwe moyo.
Ilikuwa 2.8 something now.
Huyu mtoto alikuwa anahitajika 2.8 na ma 60,000 hapa. Milioni 2.8. Sasa huyu atoe nigetha kana gaka gathondekwo. Ũngĩrora mũtumia ũcio rĩ, ndũramuona gakona-inĩ ta Hagari aigĩte kana gaka harĩa mbere erorere gagĩthira. But now I have good news. I have good news. Sisi na Elias kutoka Monday tumekuwa tukiingia ingia hivi mahali Bishop tu anaingiaga tu hivyo tu kimungu mungu tu. Kimungu mungu tu gaidange gwita nare muko ni uria gwika. Huyu mtoto kesho asubuhi anaamkia Aga Khan Hospital. Na already nimepata mtu na amelipia huyu mtoto 2.7 and 40,000. Huyu mtoto amelipiwa Aga Khan Hospital milioni 2,740,000. Huyu anahitajika tu kulipa pesa ngapi?
60,000.
Atalipa only 60,000. Na hiyo nitakulipia. Ile sadaka imetolewa leo, najua kuna 60,000. Hiyo ukifika kesho hospitali utapata hauna deni. Already tumepata dona na ametulipia 2.7. Kana gaka gakarĩhirwo o ngiri 60 peke yake. Kwa hivyo kanaingia theater kesho na katafanyiwa upasuaji wa moyo na katoke kaende nyumbani. Amen. Sasa situpigie Aga Khan Hospital makofi mazuri. Situpigie huyo rafiki yangu, sitamtaja. Tupigie huyo rafiki yangu makofi mazuri. Alafu sasa tuombee haka katoto. Leta mafuta haraka. Tuombee haka katoto. Amen. Kuja hapa. Kuombee. Huyu ataingia theater na atatoka akiwa sawa. Na hamutarudia hii uchungu tena. The Bible says the calamity shall not hit us for the second time. Amen. Shika mkono wa mtoto wako. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunajua mambo yote huwezekana kwa sababu wewe uko. Asubuhi uliambia tusifadhaike mioyoni, kuona ya kwamba utatuongoza na utatupenda. Huyu msichana Mungu wetu anapoamkia theater asubuhi, tunaomba ya kwamba alindwe na mkono wako wa kuume wa haki, na akiingia theater Mungu wetu arudishwe ili kanisa akiwa salama salimini.
Sisi tutalisifu na kuliinua jina lako milele. Bariki familia yao, bariki ukoo wao, bariki hata yule mtoto mwingine amezaliwa pamoja naye, bariki mama yake na uwatendee mambo mema na mambo ya haki. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Kuja hapa tupake wewe mafuta hii. Hata wewe ulindwe. Amen. Kesho mtachukuana na Elias muende, nitakuja hospitali baadaye. Sawa sawa. May God bless you. Amen. Ambia mwenzako tuko na askofu mzuri. Na hiyo mzuri isikuwe mzuri direct mzuri. Amen. Kwa haraka sana, kwa haraka sana. Ukisikia jina la kampuni yako unakuja mbio, kwa sababu kama kanisa tunataka kukushukuru kwa sababu ya kusimama na medical camp ambayo tulikuwa nayo. Trinet Mwangi. Ni Tracy ka ni Trasera? Trasera, eha. Ni widu. Eh? Tu? Oh, Trusera. Trukora. Ah, o ũrĩa arĩtwo kama itu. Oka, oh. Na mũtumia ũcio ũngĩ etagwo Mary Wanjiru Mwangi. Nitahubiri dakika chache sana, msijali. Mary Wanjiru Mwangi. Ũka maitũ, koa. Mary Wanjiru Mwangi ni huyu. Sasa hawa wamama, mnajua hili kanisa mimi hujaribu juu chini kutafutia watu wale wamefinyika kidogo connections. Bwana asifiwe. Amen. Bwana atukuzwe. Maitũ mwathani agocwo. Rugamai haha mũrĩ inyuerĩ. Na sasa mnajua kule UK nilianza kuitishwa wazazi ambao watakuwa wanashikiliwa na wale watoto wetu wako Amerika, kule United Kingdom. Ningependa kushukuru Robert Kang'ethe, kampuni yake inaitwa Robstar Logistics Limited, na pia nishukuru mama mwingine anaitwa Maria Kimari, wote wako UK. Ciana icio cierĩ nĩ ciroire atumia aya maroya o mũndũ ũmwe ũmwe, na marauga o mweri nĩ marĩmaheaga ciringi 10,000 10,000. Na already Ndung'u nĩ atũmĩirwo mbeca icio, koguo mauma haha mũgũthiĩ harĩa he Ndung'u amũnengere mbeca icio. Mũndũ ũgwĩtwo Kang'ethe na Maria, hawa ndio wamama ambao nimewapatia tondũ nĩ nduĩrĩtie na ngamenya aya mena mabataro mũno kana nĩo kwa ihinda rĩrĩ marabatara kũnyitĩrĩrwo. Koguo o mweri o mweri ciana icio ciahana ta cia mwandĩka wĩra, nĩgetha mũtũrĩre wanyu ndũkarũgame na mũtũrĩre wanyu ũthiĩ na mbere. Amen. Sasa huku tunakataka kitunguu. Rĩu mũrenda atĩa Ngai wa matu-inĩ rĩu mũkũrũ? Ndirarĩra ra inyuĩ niĩ nĩ mũkũnjokia na baba wa nene nĩ anderia harĩa. Rĩu kwa hivyo Mungu wetu awabariki. Najua wameona wale shosho wamechukua. Tiga kũrĩra wagĩteithĩka nĩkĩ mtu nguyas. Amen. Eni. Amen. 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 Good. Hiyo baraka imefika. Amen. Kwa hivyo mtapita pale Ndung'u wako amunengere mbeca icio nĩ iratũmirwo na inyuĩ mũhoyagĩre ciana icio, na Ndung'u uchukue namba zao utumie hao. Sawa sawa, na rĩrĩa magoka nĩtũkamarehe kwanyu. Ngai witũ amũrathime. Wapigieni makofi mazuri. Amen. Nĩ mũrathethuka? Mnazezuka?
Amzezuki. Amen. Finally, munikubalie tu nichukue fursa hii niseme asante kwa Kate. Wapi Kate? Aja, oh, leo alikuwa ameniambia hata kuja. Wapi huyu kijana mwenye anaenda shule kwa Kate? Simama. Huyu kijana mnajua nilimtoa kule kwa alikuwa analala kwa kule alikuwa analala kwa bridge. Na sasa amereform vizuri. Na sasa huyu kijana ameanza kusoma. Na nilikuona shule unafanya vizuri. Uendelee, umalize shule, tujue mahali utaingia. Sawa sawa? Are we together? Na uendelee kuwa kijana mzuri na msafi. Ninafurahia. Wako wapi hawa wengine wa Bazu? Kujeni hapa. Hawa vijana kwani mnastuka? Eh? Unajua hii mikono lazima, hii mikono ikikushika hivi lazima ukue mtu. Amen. Nani mwingine anataka nishike mkono yake akue mtu? Amen. Eh? Niliwaambia hawa watakuwa watu. Mkaona kama ni mchezo. Eh? Joro, uko aje? Koviti, Aizo, mko aje? Maisha iko aje? Mnavaa kiatu ya bei kali hata kunishinda. Eh? Eh? Ati nini?
Ni Mungu.
Sasa mnaishi vizuri.
Tuko poa.
Sasa hawa vijana wangu, aya, mpaka mna post. Eh? Asante sana Shiko. Na niliwaambia mkitaka nguo mnunue kwa Shiko. Hivi vile mnaona nimepromote Shiko Kenya. Yeye ndiye amewavalisha hivi vyote. Sababu siwezi enda kununua nguo nje na niko na washirika wanafanya nini? Wanauza nguo. Kwa hivyo Shiko, Mungu akubariki. Ni nini? Sasa simama tena, bibi azunguka. Unajua huyu mtu na bwana yake ni watu wazuri. Ambia hawa watu saa hii nini unafanya? Ambia hawa watu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Maisha yangu imechange. Saa hii nasomea driving school. Nikitoka driving school naingia kwa Zunguka ku DJ.
Huyu tuliangalia anaweza kufanya nini na tukaona sasa, kwa sababu Zunguka Afrika alifungua shule nzuri ya kufundishana mambo ya UDJ, kupiga picha, designing na mambo hiyo yote inahusu IT. Sasa huyu tulimpeleka driving school, alafu tukampeleka afanye course ya DJ. Wewe na wewe salimia watu na waambie unafanya nini?
Ni ajeni washirika wa JCM.
Chini ya jeni we.
Glory to God. Glory to God. Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Mimi naitwa Samuel Njoroge Ng'ang'a, nafanya driver na mandi naenda catering.
Sasa na yeye huyu tukampeleka anafanya driving na catering kwa sababu anapenda kupika. So Mama Ken hapa, I'm preparing a good cook. Akuje mfanye kazi. Wanakaa vizuri. Na weekday, ukiwaona weekday wanadunga kuliko Arsenal. Na wamekuwa vijana watiifu sana sana sana, na nikiwaita wanakuja mbio. Kwa hivyo ukikutana na hawa vijana hapo na uko na dhao yako, unafanya nini? Unawapea. Si ni ukweli? Aya, wai Kenya kuja hapa. Wapi Kadere? Kuja hapa. Sasa na lakini wacha niwaambie, mimi najiundia jesi yangu. Haya no makurage nĩ ũndũ wakwa. Kinywa. Mazi, si umedunga bwana.
Kuja hey, Kadere kwa mpaka na kiatu kama mapasta wa Nigeria. Hey. Sasa kanisa la Mungu, angalia hao vijana wangu na wote hawa na ule ndiye hakuvaa suti, sijui nini ili happen. Hawa wote nimewatoa kwa street. Wale niliwatoa Huruma, huyu nilimtoa Ruiru na huyu Ruiru alikuwa na kigunia na kali no mathina ma gaka kana kaguka thina ni murui. Sasa Jeff, Mungu akubariki. Hawa niliwapatiaga Jeff, hawa ni kawapatia Kururia. Unaona vile wamedunga. Sasa hiyo ndio maisha, na nyinyi mzidi kutia bidii na lazima Mungu atawaonekania. Mnafurahia sasa, unaona mpaka vile mna shine, eh? Na hata nyinyi Jeff alisema muingie driving, walienda, wanaenda next week. Hata nyinyi tulisema muingie driving, muende next week, sawa sawa. Mazee hawa sasa, mimi kuanzia miezi ingine kidogo, Ndung'u na wale wengine ninaachana na nyinyi. Hawa ndio watakuwa madereva wangu na bodyguard. Mnasemaga ati pastor hafai kutembea na bodyguard, mimi niko na wangu. Hawa ndio watakuwa wananifungulia mlango na wanajua nitakula aje. Tukifika mahali nikipewa chakula mnaonja kwanza, ndio kukiumana. Ndio kikiumana mnasongaga. Amen. Amen. Kwa hivyo I am so happy about you, sawa? Alafu Ndung'u, kuna makaratasi ulikuwa umenipatia asubuhi. Sasa I have good news. Nyinyi Kinyua na Kadere mnaweza keti. Sasa niko na good news zenu. Mkimaliza driving, wakimaliza kusoma hawa wawili muwasemee bye, wanaenda ng'ambo hawa, na already passport zao ziko booked. Bishop Adonai simama, interview zao ni za lini? Isaac Maina Wangari ni Aizo. Interview yake ni nani anaenda mbele? Wewe utaenda tarehe 22nd ndio utaenda interview yako. Alafu Samuel Njoroge utaenda tarehe 23rd. Na already Bishop Adonai amelipa chochote kinahitajika. Na mnaona zimeandikwa hapa. Are you together? Zimeandikwa hapa chini zile pesa zote Adonai amelipa. Ndio mkiniaibisha mtaaibisha ule mzee. Shika yako. Usome uone kama ni wewe. Picha ni hiyo. Au kwa na ingine tulikuwa lazima tungeweka hiyo. Ndwara na biseki baba no hurirwo mothe na riu nituneanite already. Raja kamepigwa na gunia picha hapa. Ndware negi. Hiyo ni majina yenu. Hiyo ni picha yenu umeconfirm.
Yeah.
Bas, sasa hizi zitakaa na Adonai. Mtaenda interview tarehe 22 wewe na huyu 23. Are we together? Ndio mkimake Adonai. Ni Ndung'u utakaa nazo. Mnaona ziko na mihuri ya serikali na kila kitu. Sasa hawa muanze kuwasemea bye. Kama ulikuwa unawachukia, kama huko unawapenda, Baba Nene amesema haujui mahali mtoto anaweza kwenda. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo asanteni, endeni mketi. Mungu awabariki.
Acha niseme asanti. Egithe Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri, maru-inĩ ndatũire ngũthaithaga ũtahana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri.
Maruine ndatũire gũthaitha gũtana. Asante, amen. Pigia makofi.
Aizo ni mhubiri, huyu atakuwa mhubiri. Amen. Si ni vizuri? Baba Ben, utaona ndongo. Wapi Baba Ben? Utaona ndongo. Kuna mtu kutoka US amekutumia 5,000. Naye Rachel from Ministry of Foreign Affairs amepeana jiko la kupikia na akapeana meza. Naye Shiro wa Mtumba amekupatiania nguo. Kwa hivyo utaona ndongo after the service. Situpigia hawa watu wote makofi mazuri. Nafikiria from my side mimi nimemaliza. Ninajua hapa niko na kadi ngapi? Niko na kadi 120. In our medical scheme tumeongeza washirika wengine 100 na 120. Na hizo kadi zote ziko hapa. Zote. Kuanzia kesho watakuwa wanaenda hospitali bila malipo. Amen. Na kwa hivyo Elias, hizi kadi ni mingi sana. Unaweza nikubalia tufanye aje? Nizipatiane Sunday. Kwa sababu zimegawanywa in groups. Kuna group ya Mama Irongo, kuna group ya Kate na group ya Stanley. Si mnikubalie tu ndio nihubiri nizipatiane Sunday. Amen. Kwa hivyo Elias utakaa nazo Sunday. The first thing nitafanya ni kupatiana hizi kadi. Adonai, asante. Sababu hata hizi kadi kuna pesa umelipia nyingi sana ili watu wetu waende hospitali bila malipo. Na wacha nikwambie msicheze na hizi kadi. Every card tunalipianga 30 what? 3600. Na hizo ni kadi 120. Hiyo ni pesa ngapi? 3600 times 120. Nataka muone kanitha ũndũ itheru ikifika ni washirika ndio namba moja. All the sovereign power, eh? Eh? That is 432,000. Tunalipia washirika wetu ndio waende hospitali bila kulipa. Na ndirarugama, ingĩgĩtua kũrũgama. Finally, kuna my sister ameabudu hapa na sisi. Mama Njoroge uko hapa? Niliambiwa na kijana wako uko hapa. My sister, ni my sister. Ako wapi? Ukawa maitu. Unajua mnafikiria tu ni nyinyi kwenye mko na watu wa nguo ndefu. Do you he ke wabo ikora dhoni. Huyu ni my sister mkubwa. Na niliambiwa amekuja hapa na kijana yake. Kijana yake anafanya kazi kwa Mofam. Mofam hata labda hujui mama ya Mburu. Wewe ni kazi tu ulimwajiri. Mama guo yari. Aigua kogwa. Uko haha ndĩ twagĩciaranĩirwo mtu wangu. Ko haha tongorio nĩ mũndũ ũcio wa mbica kũrehe haha. Nyita hĩa cia kĩgongona ũke. Si ni vizuri muone na kwaga na watu wetu. Na ũthakarĩte. Tiga guoya. Rĩu no ũkorwo andũ arĩa ũkaonwo. Huyu ni my elder sister. Baba yetu alikuwa na wake wawili. Are we together? Manyita. Baba ya nani? Watoria arena. Sasa huyu kwa sababu sisi tumelelewa pamoja, watoto wetu hakunaga wa huyu na wa huyu. Tumelelewa boma moja. Huyu ndiye mkubwa kwa mama yangu mkubwa. Na mimi ndio kitinda mimba wao. Huyu ndiye msichana ule mkubwa. Uraigua atia?
Ndaigua wega.
Airĩtu aitũ othe atandatũ mĩciĩ yerĩ, ũyũ nĩwe mũkũrũ. Na ũrĩa nĩwe wandĩkĩte mbũrũ. Rũgama. Ũcio mbũrũ waku arutaga wĩra kuo ũrĩa.
Nĩ wega.
Ũcio nĩwe Mofam. Nĩ ũkũgeithia andũ aya? Kĩo mageithie na kamero ka goro.
Ngai Ithe witũ agocwo, agocwo rĩngĩ. Nĩngũmũgeithia thĩinĩ wa Mwathani mwageithĩka.
Ona niĩ ndĩ mwega, no makĩria nĩ gũkena ndakena mũno mũno njũkĩte kwa my brother. Ona nguga atĩrĩ, Ngai, kaĩ ciana ciakwa itareka atĩ itaramwĩra ndĩ gũkũ na iguo ndĩ thutha tũkire tũcereirwo. Ndauga atĩ na ndera mbũrũ ũcio ũrutaga kwa Mofamu, ndera mbũrũ ũmĩki nĩ tuonana na my brother tondũ nĩ ũru mũno mũno ngĩcoka na kũrĩa gwitũ tũtonanĩte na nĩ tũkenaga mũno. Ta rĩu kiumia ndamonire gũkũ TV-inĩ tondũ ndakorirwo ndakinya ngĩigua ndĩna thĩna mũingĩ mũno, ndamũragia na thaa ici mbũrũ no nginye kũu, akĩnjĩra thaa ici mami ndũngĩkinya. Rĩu ndĩraigua ngenete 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 gĩkeno gĩtarĩ mũico. Ũũ nĩ tũciaranĩirwo nĩ kĩhinga nda kwa mami witũ ũcio mũnyinyi na ngakena mũno mũno. Njĩtagwo Naomi Wambui wa mũthuri ũgwĩtwo Njũgũna othwo na akorwo ndakĩrĩ ho, no baba witũ etagwo Kamau wa Toria. Ngai agocwo. Nĩ ngenete mũno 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 mũno, gĩkeno gĩtarĩ mũico. Nĩ ngenete nĩ gũka kanitha ĩno ya my brother. Ngai Ithe witũ amũrathime, amwende na amũtũrie. Ngai Ithe witũ amuonekagĩre hĩndĩ na hĩndĩ. Ona ndiũĩ nĩ atĩa nguga. Ngai Ithe witũ agocwo. Amwende na amũrathime.
Amen.
Tũrĩ a thakame ĩmwe ya Watoria.
Sasa huyu ndiye anaishi kule nyumbani wale, wakati tulikuwa kule kupumzisha mayanko. Sasa hao wanaishi upande huo. Riu twakirikia githomo ri ndũngĩngora harĩa ngũbange. Ĩni rĩu we ndũngĩtindĩkwo nĩ aya nĩ mona my sister. No thakarĩte. Athomaga kanitha wa atũmwo, ndanamwĩra.
Thomaga kanitha wa atũmwo.
Athomaga kanitha wa disciple,
Apostles.
Wa apostles. Oh, kwĩ disciples na apostles. Kanitha wao wetagwo ũkoragwo handũ hetagwo Mũrĩmo Ũganda. Thengiũ nyina Njoroge. Ndũkamake hau ũikarĩte thutha rĩ, haikaragwo na andũ arĩa macererwo. Mapema ndio best. Amen. Ninajua kwamba ninafaa kuwa nikifanya mambo mengi, lakini kwa saa hii allow me to stop at there ili niweze kuwaletea neno la Mungu. Mmefurahia? Dakika kidogo sana, kidogo sana niwaletee neno la Mungu. Hena ũndũ ndigĩtie Njoroge? Frank Elias Ndung'u. Ha, Pastor Shem, reke ndĩkie kũhunjia ũke ũgeithani. Pastor Shem ni pastor wetu kule Kirinyaga, na mnajua kwamba alikuwa na ajali mbaya sana ya barabarani ikampeleka mpaka ICU, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu amemponya. Pigieni Yesu makofi mazuri. Amen. Can you tell your neighbor amazing grace? Mwambie amazing.